Wamasai wanajulikana kama watu wakakamavu katika uhifadhi wa mazingira, hususan wanyamapori. Ndiposa kuna kikundi kipya cha kinadada wa umri kati ya miaka 20 na 30 ambao wametunukiwa jukumu la kuwa walinzi wa wanyamapori wa Amboseli katika kaunti ya Kajiado karibu na mpaka wa Kenya na Tanzania. Charles Omondi na simulizi zaidi.
Wanawake hawa 16 wenye asili ya Kimasai ni miongoni mwa wanaume 69 wanaotembea takriban kilomita 1473 kuhakikisha kuwa wanyama hawavamii mifugo, kunakili wanyama wanaokutana nao katika operesheni na kubaini njia zinazotumika zaidi na wanyama ili kuzuia aina yoyote ya madhara. Kulingana na mkurugenzi wa shirika la kimataifa la kushughulikia usalama wa wanyamapori Azedine Dawens, ni muhimu kuwashirikisha wenyeji wanaopakana na mbuga za wanyama katika uhifadhi ili kuboresha usalama zaidi kati ya wanyama na binadamu.
Past, I think, has been a big mistake, that you have 50% of the population not involved and not ask their opinion. And when I first came to Kenya and we established Team Lioness, I asked the women, what was the biggest change beyond just the work, the daily work? And one of the things that they said to me was, we feel as though we're being listened to for the first time, that we've stepped out of the shadows.
Azedine anasema anajivunia kuwahusisha wanawake wa Kimasai katika uhifadhi wa wanyama hao, kwani tamaduni za Kimasai zimewatenga wanawake, ilhali wanawake hao wana ujuzi na pia wanasaidia katika kupata habari zinazochangia katika uhifadhi. Sharon Nanyika mwenye umri wa miaka 21 anaelezea jinsi yeye na wenzake walivyotembea kati ya kilomita 20 na 40 kwa siku katika operesheni za kunakili wanyama wanaokutana nao. Aidha, anasema kuna changamoto nyingi zinazowakumba.
Hii kazi ina involve like kuna patrols na kuna pia huwa like the main thing yenye tuliandikwa ni kupata information kutoka kwa community, kwa maana kwa wanaume si rahisi kupata information kama sisi sasa like wanawake, kwa maana sisi ndio huwa tuna socialize na wamama wa nyumbani, tunaenda kuni na wao, tunawasaidia kulea watoto, pia tunaenda maji, tunakutana nao tukifua, so at least wataweza ongelelea kitu na tukisikiza tunaweza forward. Kama for example, kama kuna mama mzee wake anaua wanyama wa pori ndio apate kuuza apate chakula ama alete chakula nyumbani, tutaweza kuwa na wao, kwa maana sasa hivi kama sasa kwa kazi tuna dress, but tukienda tunakaa maaskari, tukienda home tuna capture na hiyo life ya nyumbani, kukaa na wao like we don't have any different with them hivyo.
Licha ya tamaduni za Kimasai zinazowatenga wanawake kujihusisha na kazi zinazodhaniwa kuwa za wanaume, wasichana hawa wanasema tamaduni hizo zimeanza kulegezwa na sasa inawapa wanawake fursa ya kujihusisha na kazi mbadala kando na zile za kawaida.
Ningependa kuambia wanawake wenzangu, usijione kama uko kiumbe dhaifu. Hatuko. Tuko wanawake, tuko na akili. Hata tukifata katika community yetu ya Wamasai, katika community yetu ya Wamasai wanawake huwa wanajenga nyumba. Na mwanamke akitumia akili ya kujenga nyumba kupeleka pale nje kwenda kwa empower other women, ni kitu yenye tunaweza fanya kitu kubwa. Na ndio nawaambia usione mwanaume akifanya kitu uogope. Hata wewe unaweza fanya, unaweza ingia tu kwa hiyo kazi na ufanye better kuliko huyo mwanaume.
My name is Purity Lakara. I am 25 years old. I am a community wildlife ranger here at Olgulului. Since we work along the border of Tanzania and Kenya, so in many cases you find that big numbers of poaching usually happens along the borders areas, and also sometimes trafficking do happens. People transport cheap products from Tanzania to Kenyan side, so we prevent also those illegal trafficking.
As a woman in this field, we face many challenges. First, the challenge we face first is human wildlife conflicts. It's a major challenge because wildlife cause many troubles that sometimes they destroy their crops. Animals like lion and hyenas, they attack their livestock. So you find it there is a very big that the community became very aggressive towards the wild animals, and even sometimes they try to poison, they try to kill because of the damages that they made. So for us, it's our duty, it is our role to calm the community down, to explain, to try to explain to them the importance of wildlife, why not to kill, why not to poison, why not to put snares to trap the animals like giraffe, eland and many others. So that has been a big role for us to at least, because even sometimes in some cases you find that maybe someone has only one cow, the cow has been attacked by a lion and killed. So that person will tell you, what will you do? Will you compensate my cow? And for now we can't compensate. So it's hard to explain or to talk to that person not to kill the wildlife. That is the first challenge that we face. Another challenge is the dangerous wildlife, wild animals. We have some aggressive wild animals like the buffaloes. They are very aggressive. So we sometimes risk our life since we are not armed. So while walking on the bushes, doing our patrol, we are afraid of losing our life too, despite the fact that we protect, but we are also concerned about our lives. But thanks to IFAW, because at least for now we have insurance covered, we have been covered. So in case of any emergency, in case one of us is injured, at least you can be treated freely because we have been covered.
Kwa mujibu wa mkuu wa operesheni wa Ololugui Wildlife Rangers Patrick Papatiti, wanawake ni vigezo vikuu vya habari katika mchango wa uhifadhi wa wanyamapori na kuwahusisha kumesaidia katika kupunguza migogoro kati ya wanyama hao na binadamu.
How we came up to decide on focusing on women, it is because women were the biggest source of information, especially when we collect intel at the villages. So after collecting that information and using that information to benefit our conservation efforts, we decided to see how then this source of information will benefit from their contribution to conservation. So we thought maybe why shouldn't we bring Maasai girls from outside taking care of cows, outside taking care of goats, to come and contribute in conservation. That then was the initial decision that was agreed.
Aidha, wasichana hao wanasema wanakumbwa na changamoto si haba, lakini changamoto hizo ni si hoja kwao, kwani upendo wao kwa wanyamapori inawapa moyo wa kujizatiti katika kazi hiyo.
The crops or the water points, that is the boreholes, sometimes elephants destroy their boreholes, they tell us. And also we take an action, like for example, during the night we go with a truck, we surround their boma, we chase the animals, the wild animals away to stop disturbing them and attacking their livestock. And also they give us more information, especially the young women and the young men there in the community. They can easily share deep and more information to us as team lioness compared to male rangers. According to me, I can say that maybe it is because of the way that we used to collect the information, because as we all know, men likes using like hard power. Like they can sometimes they can be harsh and someone can be afraid to be open to a man. But for us lady, we use soft power. We talk to them freely and they almost share everything with us. That information help us in our work because it helps us to trace where poachers are and also to know in which way we can help the community so that they can stop killing the wild animals.
Charles Omondi, Boss TV.